Ni kuombea upenyo katika maisha ya vijana. Najua kila mtu anahitaji upenyo, lakini mimi nimetumwa kuombea upenyo katika maisha ya vijana, kuombea upenyo kwa vijana wote, yaani kupata spiritual breakthrough, economic breakthrough, financial breakthrough, maisha ya upenyo katika kila mahali katika maisha ya vijana. Na ukisoma pamoja nami katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 45 mstari wa 3. Kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa mlango wa 45 mstari wa 3, Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli, nami nitakupa. Nami nitakupa. Ni sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati nalosema, nawe utamshukuru Mungu na kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu, kwa maana ni yeye akupae nguvu za kupata utajiri. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa nini vijana tuko hapa kwenye mlima huu wa maombi jioni ya leo? Kwa sababu ni Mungu aliyesema nami nitakupa. Anasema anatoa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, ili ajitambulishe kwako ya kwamba yeye ni Mungu wa Israeli. Na asubuhi nilisema, naacha jioni hii ya leo ni summarize juu ya umri na thamani ya maisha ya ujana. Mungu anawatafuta vijana. Dunia nayo inawatafuta vijana. Shetani naye anamtafuta vijana. Hata watu wenye nia mbaya wakitaka kudestroy society, kudestroy nchi, kutaka kuharibu nchi, kutaka kuharibu familia, kutaka kuharibu jamii, kijana anatafutwa. Kwa nini kijana ni center bolt? Ni mahali ambako kila mtu analenga, iwe kuzimu iwe mbingu. Ni kwa sababu ni umri ambao una expire date. Ni umri ambao unaweza kufanya mambo makubwa katika maisha ya kwako. Unaweza ukawa unalalamika, Mungu, kama ningezaliwa zamani. Tuulize sisi tuliozaliwa zamani, kwa namna tunavyoona sasa hivi fursa nyingi, tunatamani kurudisha umri nyuma. Mwambie Mama Mari akwambie. Yaani kama Mama Mari angekuwa yuko kazini na kukawa kuna School of Healing, shule ya uponyaji, na kukawa na mlima huu wa maombi, Mama Mari akiwa msichana leo angekuwa bilionea mkubwa sana, angekuwa amefanya mambo makubwa katika maisha yake. Balaa lake ni kwamba anatokea mchungaji, yeye amesha retire. Unaona mama mlivyopishana na gari ya mshahara, Mama Mari amepishana na gari ya mshahara. Kwa hiyo nataka nikuambie, ukitaka kujua thamani ya vijana au thamani ya ujana, uliza mtu ambaye mwezi huu anapokea salari yake ya mwisho kwa sababu ame expire. Amefanya kazi serikalini lakini ame expire kwa mujibu wa sheria na za nchi, anapaswa kustaafu. Anapaswa kustaafu. Na ni kwa nini umri wake umeenda? Kanuni, katiba na sheria havimruhusu kuendelea na kazi. Ni vijana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, vijana wanasemaga sina fursa. Lakini fursa ya kwanza ambayo inatafutwa na dunia nzima, ambayo retired person wangetamani wawe na hiyo fursa, ni maisha ya ujana. Umri mdogo ambao unaweza ukafanya mambo makubwa kwa kitambo kirefu. Kuna watu ambao wanaaminiwa kwenda shule. Sisi kanuni yetu na katiba yetu ya kusomesha wachungaji katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani tumesema mwisho tunasomesha, tunaweza kumpeleka mchungaji aende akasome theology ili aje kuitumikia taasisi. Akishavuka umri wa miaka 40, hata kama una upako, unaomba mbingu zinashuka, ni hasara kwa taasisi, hatukupeleki shule. Kwa hiyo hatuwezi kukupeleka shuleni. Na mashirika mengine huwezi kufikiri kwamba ukajaza form huko sijui TRA, sijui uko wapi, sijui uko jeshini, una miaka 55 au 56, 57, Unaomba kwenda kusoma. Nani anakupa hela kwenda kusoma? Ukasome alafu uje kutumika lini? Uje kutumikia taasisi au wizara au kampuni saa ngapi? Lakini ukiwa na miaka 28 ukajaza fomu miaka 30, miaka 35, wasema naenda kusoma, ni priority. Maana yake tunakusomesha na utarudi kutumikia taasisi. Sasa kama tu kanisa letu la KKKT ukishafikisha miaka 40, kwa kweli hata kama una wito unaweza ukalitumikia kanisa kwa namna nyingine. Mungu ana huduma nyingi. Lakini tukupe hela ukasome theolojia miaka 5, miaka 7, ukirudi hapo una miaka 50, miaka 60, utumike saa ngapi? Kwa hiyo unaweza ukaona thamani ya umri wa ujana. Wale ambao mna age, mmemaliza masomo pengine miaka 20, mnaenda mpaka miaka 45, wakati mwingine ujana hata mpaka miaka 50. Ni miaka ya kukimbia sana hapa katikati, na ni miaka ambayo unahitaji ufanye kazi. Kwa hiyo kijana, usiseme sioni fursa. Fursa ulionayo ambayo haiko mahali pengine na haipatikani ni umri wako. Hiyo ndio fursa ya thamani kuliko. Washindi wachache wanaosema amina wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ona watu wanaotamani kuwa vijana. Ona watu katika nchi hii, katika bara hili la Afrika na specific katika bara la Afrika na katika nchi hizi za Afrika Mashariki, kuna president mmoja kama ungempa neema ya kuwa na miaka 35 angetoa sadaka ya fungu la 100, kama sio fungu la 1000. Yaani angepata kaumri kama kwa kako. Kwa namna tunavyoona anatafuta jitihada ya ujana. Ndio ungejua thamani ya ujana. Ni fursa. Unaweza ukawa na jeshi, ukawa na vifaru, ukawa na nchi, ukawa na mamlaka, lakini sasa umri umeenda. Fursa ya wewe kuwepo hapo kwenye hiyo position inakuacha. Sasa kuna president mmoja katika ile bara la Afrika na wengine, hata juzi kuna clip moja niliwaona wengine wanaingia wanashikwa mkono, wanatembea na mkongojo, lakini wanafanya maamuzi ya kusaidia vijana. Asante Yesu kwa sababu wewe uko hapa. Na mimi nataka nikuambie, siongei na watu wanyonge, naongea na vijana watakaoleta changes kubwa sana katika maisha ya bara la Afrika, watakaoleta changes kubwa sana katika dunia, watakaoleta changes kubwa sana. Nimesimama katika huduma yangu ya kichungaji na huduma yangu ya malezi. Na waambieni hivi leo, mikono yangu haijawahi kuzaa mapooza. Kuna watu mtafika mbali sana, na vijana walioko hapa waseme amina, halafu ungempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Kijana ulioko hapa, inua mkono wako juu, sema tangu leo nina fursa ambayo hakuna mtu mwingine alionayo, na fursa yangu ni ya thamani, ni umri nilionao, umri wa ujana. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Hamjajua thamani ya umri ulio nao, ni fursa inayotafutwa na dunia nzima. Lakini jioni ya leo nataka niwaambie, Mungu alimtumia Mariamu na Yusufu wakiwa vijana wakakomboa dunia. Mungu alimtumia kijana wa miaka 33 Yesu Kristo akalianzisha kanisa, na hii taasisi haitaharibiwa na mwanadamu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wako wapi wachache wanaosema ni kijana alitamka, sio mtu mzima? Sio mama Latu, sio mama Mari walitamka akasema, mimi nimekuita wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kijana mmoja alisimama juu ya uso wa nchi, na kanisa ni strong ever. Oh my God, pigie Jehova vigelegele. Ni strong daima daima, forever. Ni kijana alisimama. Hivi kwa nini asisimame kijana mmoja juu ya uso wa nchi hii akatamka neno? Kwa vijana mko hapa leo, lazima utamke neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kijana aliyekufa na miaka 30, kijana alianza kazi na miaka 30, akafanya kazi ya theolojia miaka 3 kuestablish Taasisi ya kanisa duniani. Akasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu talijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Full stop. Full stop. Alizungumza kijana. Wewe unashindwa hata kutabiria matembele yatokee, hata ugali wa mchicha. How come? Lazima usimame leo kwa jina la Yesu Kristo. Niwaone vijana wachache wanaosema amina, haleluya. Mungu alimtumia kijana mmoja anaitwa Yusufu, akailisha dunia miaka 7. Watu wanakula wanakunywa, dunia nzima, nchi yenye njaa, dunia yenye njaa. Ni kijana mmoja anaitwa Yusufu. God do it again. Wako wapi wachache wanaosema amina? God do it again. Mungu alimtumia kijana Barack Obama, Mwafrika, zaliwa wa Kenya, Afrika Mashariki hapa, ndugu yetu, jirani yetu hapo, akawa the first guy, the first black kuingia kwenye White House Marekani. Wazungu nao wakapiga saluti kwa mweusi kwa mara ya kwanza. Ni kijana alitoka hapa, na yeye alisema neno moja tu, yes we can. Oh my God, oh my God, oh my God. Neno moja tu, yes we can. Kama mnatufananisha na nyani kivenu vyenu, kama mnatuona hatufai, lakini yes we can. Mabibi na mabwana, nafasi hainitoshi. Nafasi haitoshi hata siku moja kuzungumza namna ambavyo Mungu anakusubiri na hii fursa ulionayo ya ujana na namna ambavyo Mungu anataka kukutumia.